Swala la ukabila, wapendwa, ukabila umekuwa ukikithiri katika kanisa letu. Leo hii tunapoongelea ukabila, anapoteuliwa askofu utasikia ni kabila fulani. Kwenye kwaya tunapokaa tunachagua uongozi tunasema ni kabila fulani, kwa sababu wako kwaya wako wengi wameamua wachaguane wenyewe. Lakini sambamba na hilo, katika kanisa letu viongozi sijui halmashauri ya walei wanashindwa kufanya kazi ni kwa sababu ya ukabila. Tunapoingia katika mashirika yetu tumeambiwa kabisa sasa hivi msipromoti makabila fulani fulani sijui wapi, kwa sababu wakiungana hofu yetu iko katika nini? Uongozi. Wapendwa, sijui kwa nini tunataka huu uongozi. Nikiwa Uyole huko kuna mtu mmoja eti naye alipiga kampeni, yeye anataka ukatibu tu. Wapendwa, kwa nini tunakimbilia uongozi mpaka tunapiga kampeni? Uongozi wa kanisa Katoliki ni kutumikia, na ndiyo hayo ambayo Kristo mwenyewe anatufundisha kwamba mtu yoyote anayetaka kuwa mkubwa na awe mdogo kwa ajili ya kutumikia. Lakini leo hii uongozi tumekuwa tukiutumia kama namna fulani ya kuuza sura. Tunakuwa ni mashuhuda. Tunapoongelea uongozi inamaanisha tunagusa nyanja zote. Uongozi katika familia, we baba, we ni huko unawajibika katika familia. We mama unawajibika katika familia. Na nyi watoto mnawajibika katika familia. Na hata katika kuwajibika tunawaleaje watoto?